Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ibraah. Ibraah amefanya interview na katika interview yake bwana akaweza kuulizwa kwamba ana mawasiliano na wasanii waliokuwa pale KONDEGANG ambao sasa hivi wameshatoka, kwa sababu tunafahamu KONDEGANG kulikuwa na wasanii watano. Kulikuwepo na Country Wizzy, Chidi na Kili, Angela, Ibraah mwenyewe, Harmonize wa sita, au sio? Kwa sasa hivi wameshatoka wanne wote, amebakia Ibraah mwenyewe. Ameshatoka Country Wizzy, Angela, Kili na Chidi. Sasa Ibraah anaulizwa, una mawasiliano na wasanii wako au wasanii ambao mlikuwa nao pale KONDEGANG, au baada ya kuwa wametoka na wewe ndo ukasitisha mawasiliano nao, hutaki kuwasikia habari zao? Lakini Ibraah majibu yake alikuwa ni positive, na akaonesha kule upande mwingine wao ndo wana shida. Yaani kwa upande wa wasanii hao waliotoka, hao ndo wana shida. Maanake wamechukia record label mpaka na msanii aliyebaki. Ibraah wamemchukia, Ibraah anasema bila sababu yoyote, na kuna wengine ambao wanawapigia simu hawataki hata kupokea simu zake na hajui tatizo ni nini. Labda wanaona Ibraah, labda Ibraah kahusika kwa namna moja au nyingine, au wanaona kwamba koka wa Makonde ndo amebaki kwenye ile lebo, au sio? Acha sisi tuondoke zetu, alafu sitaki kabisa ushikaji na wale jamaa. Kwa ndo hivyo. Mtu mmoja anasema record label ya Wamakonde, sijui kina Kili na Chidi walifuata nini, kina Country Wizzy walifuata nini, Angela alifuata nini pale. So Ibraah anasema kwamba kuna baadhi anawasiliana nao, hajawataja majina, lakini anasema kuna wengine wanakataa kupokea simu zake. Wanakataa kupokea simu zake. Kwa haraka haraka mimi naweza nikasema Angela na Ibraah wanawasiliana. Country Wizzy, yule mtu mzima brother kabisa hawezi kukataa kumpokelea dogo simu. So shida nadhani iko kwa Kili na Chidi. Kwa sababu Angela na Ibraah walikuwa ni marafiki sana, sidhani kama kulikuwa na kosa lolote ambalo walifanyiana.
Sababu sote ni binadamu, hakuna aliyekamilika.
Una mawasiliano na members wenzako wa zamani wa Konde Music Worldwide, kina Angela, kina nani?
Yeah, of course mimi sijawahi kuwa na chuki na mtu yeyote, na hata kama wanaoshindwa kupokea simu zangu wanashindwa tu kupokea simu, lakini mi always mi nawaga lazima namkumbuka mtu, kwa sababu kama niliishi naye tu vizuri, sikuishi naye kwa ubaya.
Unawasiliana nao?
Yes, kama ni wao labda, lakini kwangu mimi niko sawa.
Kwa hiyo hawapokei simu. Kuna baadhi hawapokei simu.
Yes.
Hawapokei simu kabisa.
Kabisa.
Unaona bwana. Kwa sasa baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba huyu dogo uongo mbaya sana. Simkubali hata kidogo, anisamee tu mimi kikweli. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba tumekusamee bwana Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba hata mimi kiukweli huyu dogo simuelewi. Kwa sababu kwamba kwani yeye Ibraah anasemaje kuhusu hili? Amekwambia anakukubali. Je, amepungukiwa na kitu chochote? Ameshindwa kuimba? Huyu akaja akasema kwamba kozi amewafukuza ili mbaki wawili ile KONDEGANG. Anasema iwe KONDEGANG. Kwa maana yake ndo maana hawataki kupokea simu zenu. Ndio maana mimi nikasema Country Wizzy, brother kabisa yule hawezi kuacha kupokea simu ya dogo Ibraah. Lakini pia Angela. Angela alikuwa rafiki sana wa Ibraah, sidhani kama anaweza akaacha kupokea. Shida ni Kili na Chidi. Wale jamaa sidhani hata kama wanampokelea huyu jamaa simu. Kwa sababu kwamba wa Makonde hapana kwa kweli. Huyu akaja akasema WCB wapiga kopi. Kwamba WCB wapiga kopi bongo. Hamwezi mkafanya vitu serious. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba sema wewe jamaa una unafiki. Mbona akaja akasema kwamba ili muwarekodi baadaye muanze kutia huruma kwenye media. So wanakataa labda sababu nyingine pia kwamba labda wanaona tukiongea na huyu mwamba anaweza akafikisha maneno kwa Harmonize, alafu baadaye akatumika kama fimbo ya sisi kuaibika, unajua zile. Kwa hiyo Ibraah kanaweza kakawa kanapiga simu, hey, brother vipi Kili?
Shwari ndugu yangu, da, poleni sana bwana. Yani braza yako yule Harmonize ana roho mbaya sana yule. Harmonize ana roho mbaya sana yule. Harmonize ametufukuza kama hatujui yani. Haki zetu ametudhulumu. Alafu baadaye kana mpeleka zile vitu kwa Harmonize, bwana brother. Akina IBRAH, kina Killy na Cheed wanalalamika sana bwana. Una sauti zao? Ninazo. Leta tuzitunze hizi. Hizi tutalalamikia siku moja hizi. Kwa maana yake labda ndo wanaogopa kwa hicho kitu. You never know, au sio? Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba sikapendagi haka. Anasema kwamba kananata kama bosi wake. Yani ni kanafiki sana haka. Akaja akasema kwamba huyo mtoto ni muongo, akikuona tu ukikaona tu unakijua hiki ni kiongo hiki. Kwa sababu kwamba kanafiki haka. Kwa sababu kwamba sasa wapokee simu uambie nini kama sio unafiki. Kwa sababu kwamba wapokee nini sasa? Utumbo tu. Kwa sababu kwamba hakuna watu masinichi kama wa Makonde, pengine anawapigia ili awarekodi kama alivyokuwa anafanya bosi wake kumrekodi Vanny Boy pamoja na Rich Mavoko. Yeah, of course, anajua hilo pia ni jambo sana hilo. Kwamba bwana labda anapiga simu na nini ili arekodi mambo, alafu baadaye igeuke tena kuwa fimbo na nini, unajua zile kwanza kurudishana nyuma. Vanny Boy alikuwa ananipigia mimi simu, ananiambia hata pale yeye, of course pale Makina Mendes ni wanafiki sana na nini, sauti hizi hapa hivi. Mtu amezitunza sauti zaidi ya miaka 4. Mtu anazo tu kwenye simu ametulia nazo. Bwana, kwa comment yako hapo chini zitapita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.